Guess what? It's Sunday.
Another show, another day.
Yeah. Welcome the Chama Show.
Welcome to Chama Show.
Hallelujah.
Hala, tumerudi kwa Hindi. Shamra hamra, nderemo na shangwe.
Leo mimi sitaki maneno mingi. Leo ninaenda kanisa.
Ehe.
Naenda kanisa, sitaki maneno mingi. Wacha nikatakaswe.
Jesus is Lord.
Yeah, wacha nikatakaswe.
Unatakaswa roho gani ya msoto?
Zote tuongee vile unataka.
Oh.
Unajua hata Biblia inasema ukinigonga huku nikuoneshe huku.
Aya, sinigonge.
So mimi sitaki maneno mingi.
Njoro.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu kweli.
Njoro, sasa ni saa 10 unaenda wapi church? There he goes. Hivyo ndio nimewachwa mataani, lakini kwa ile kanisa Njoro anakuja, tafadhali usimweke karibu na sadaka. As for myself, naenda place interesting sana, very amazing place. I'm going to meet amazing women and men, something about wanawake, and I'm happy to be a woman today. Makes me wonder, if God is a woman. Amazing. Today is Sunday na kama umeona Njoro ameenda church.
Hello, hello, now. Let me ask you a question. Ushakuwa na shida and your time when you try to call your friends, nobody's speaking. We have somebody in the hospital. Maybe you have lost a loved one. Napiga simu hiyo time ndio wateja wapatikani. Umeanza kuitisha harambee, uko na budget but haifiki. But today I have an amazing story of Pentecostal Assembly of God here in Buruburu. Now these guys, mtu wakiwa na shida, what they do, they contribute. Ukiwa na matanga, they contribute, they give you, kama uko na bill hospitali, they help you to lipa hiyo bill. Kama uko nyumba imeungua na kusaidia. So tuko hapa Buruburu Pentecostal Church. Now let us go and hear their story. Ndio ujue unatembea na nani. Ujue unatembea na nani wewe. Tumefika.
Bwana Njoroge, karibu sana katika Buruburu PAG Church.
Mr. Kefa. Asante sana. Buruburu PAG.
Njoro, umeokoka wewe?
Mimi nimeokoka. Kuokoka nao nimeokoka. Nimeokoka. Kuokoka nao nimeokoka.
Kama umeokoka sasa nataka nikuitembeze ujoin kwaya yetu ya PAG.
Sijui nini. Tuingie kwaya.
Sasa tuingie nikuonyeshe sasa vile kwaya yetu iko.
Twende, kwani ni nini? Twende.
Twende ndio uone.
Unajua mimi kwanza sauti yangu inatafutwa huko majuu. Hii sauti yangu ni ile.
Basi karibu sana ndio ukuje uingie.
Shukuru sana.
Nikupeleke ndani uingie, ndio hapa ndio tunaingia.
Ndio hapa sasa watu wako mazoezi.
Sasa hapa watu wako mazoezi. Hii ndio kwaya yetu, ndio pastor.
Oh.
Sasa tunataka ujoin kwaya kwa sababu umeokoka.
Oh, sasa tuingie kwaya sisi.
Haya, sasa wewe ingia kwa kwaya. Nisikie vile unaimba.
Tuimbeni ka praise kamoja, si ndio? Mimi nimejoin kwaya. Twende kazi. Shika hii. Twende. Hila tupatie pambio. Lele. Aha. We, Kefa.
Umeona kwaya?
Hey, nimeona kwaya.
Sasa ndio kwaya yetu.
Itabidi niingie. Umesikia sauti yangu kuna vile?
Sasa nimesikia kuna vile lakini sio sana, lakini umejaribu.
Umesikia vile nimegurumisha? Ai. Sawa.
Sasa hivyo ndio vile iko, na pia tuko sasa mambo yetu ya chama ndio inaendelea vile tunafanya on Sunday.
Yeah. Okay.
Saa zingine tukimaliza mahubiri, wakati mchungaji amemaliza, tunakutana hapo nje kidogo kwa chama na kupanga mambo yetu mengine.
Okay. Okay. Nipeleke hapo tuone ni aje.
Sasa acha nikupeleke uone vile iko.
Sawa, Mr.
Haya, twende sasa.
Sawa sawa.
Haya.
Tutaongea. Yes. Habari zenu?
Salama sana.
Ehe. Asante sana. Ndio watu sasa.
Sasa hii ndio kanisa ya PAG na huyu ndio mchungaji wetu.
Oh, mchungaji.
Yes.
Mchungaji habari.
Mzuri mzuri.
Mimi naitwa Njoroge.
Thank you very much.
Yeah, unasifiwe?
Amina.
Niambie kuhusu chama yenu.
So chama sisi huwa wakati tumemaliza service kama siku ya Jumapili Ndio wakati mostly chama hufanyika.
Naona ni age group yote wana mkisema ni mkutano kila mtu anakuja ama kuna ile specific?
Service kuna ya watu wazima na kuna service ya youth, inakuwa pande ile upande wa zile classrooms, vijana.
Okay. Vijana sasa.
Yeah.
Okay. Kuna specific amount mtu anafaa kutoa every nini?
Okay, tuko na specific amount ile ambayo ni ya kanisa yote,
Okay. Hiyo ndio kuna ile specific.
kuna specific, lakini pia ukitaka kuongezea zaidi ya hiyo unaweza, haukatazwi, haijafungwa.
Hujafungwa, unaweza toa.
Yeah, unatoa zaidi ukitaka.
Haya. Kwanza wanachama ni wangapi kwa hiyo chama?
Wanachama sana sana ni kanisa, kanisa nzima, kwa sababu wakati wa mchango ni kanisa inatoa, inatolea.
Kanisa.
Na tunatua tunachanga shilingi 200, lakini mtu anachanga kidogo kidogo mpaka timeline fulani.
Mko na kwa unajua watu wanasemanga pesa watu wanasemanga ni shetani saa zingine, si ndio?
Ndio.
Mimi pesa saa zingine ni shetani. Na unajua kanisa iko na watu wengi, shetani hawezi kuwa kwa kanisa, si ndio?
Kabisa kabisa.
Lakini unapatanga pesa nayo inatanga issue mingi sana, especially kwa church because of one, discipline; two, ni pesa mingi una handle; three, venye mimi nafikiria si venye unafikiria.
Ndio. Ni kweli.
So discipline yenye mna make sure watu wanatoa pesa, na hata mtu kama hawezi toa 200 anaweza toa within a month. Ni rules gani mumeweka ama ni standard gani mumeweka za you make sure mtu anatoa, na kama atoi maybe mko na actions mna you take?
We don't actually have rules ile ati ni lazima utoe, lakini kwa hiari utatoa, kwa sababu msiba hauji kwa mtu mmoja.
Ni lazima. Ukweli.
Kesho itakuwa ni huyu, kesho yule mwingine. Alafu hizo fedha zikitolewa, niliwaambia kuna komiti, hizo pesa zinapeanwa kwa komiti, komiti wanaweka.
Kuna committee, ehe.
Lakini kama mimi sasa ni chairman wa project, zile fedha zinatolewa, tuko na secretary lakini na treasurer pia wa kuweka hizo fedha, lakini kwa sababu ako na kazi nyingine elsewhere hapatikani, unapata hizo pesa zinapeanwa kwa chairman.
Ehe. Ah, simunipe. Mimi sina kazi. Ehe.
Zinakuja kwa chairman.
Nataka kuwa treasurer.
Wewe si mshiriki.
Sasa wewe si mshiriki.
Sindakuja kesho, sinaanza kesho.
Kuja kando tuwe mshiriki.
So ukisha kuwa sasa, kama mimi niko nazo, wakati zinafanywa, saa zingine tunafanya harambee kila Jumapili, nikipewa hizo fedha nimezifungulia account.
Ehe, tuambie. Ehe. Okay. Ah.
Umesema pesa ni shetani, so hauwezi kutumia, uko na discipline.
Eh, mtu anaweza kaa nazo. Yeah.
Kama mimi nimeweka hizo kwa account, hata kesho wakisema tunaleta fundi afanye kazi, ni kwenda kwa account kuzitoa na zifanye kazi.
Haukwangi tempted?
Siwezi jaribu hiyo. Ya kanisa iko kando na account yangu kando.
Eh.
Okay, Njoro, ni sawa tu. By the way, mnakumbuka Shikilia?
Inakuja 1 2 1,080,000.
8,000, yes.
Sasa hii ni mob. Mko na plan gani nayo kama chama?
Njoro alienda huko. It's my turn now. Mtazamaji, surprise surprise, we are back at Shikilia but things are not the same. John Kihara, ni wewe?
Oh yeah, ni mimi.
Eh, Njoro alikusifu bwana.
Eh, manze nashukuru.
Hapa ndio mnashikilia. Hata mimi naweza kuja hapa kidogo nijishikilie hapa kidogo.
Tunashikilia kila kitu, watoi tuna feelings.
Oh. Why?
Eh, eh.
Njoro hapa kumbe aliangukia. So I hear you have a chama for me today to meet.
Oh yeah, now shikilia, niko na macustomers wangu wako na chama.
Yeah.
So one of my customer ako na chama. Ah, Jerry.
Oh, customer.
Mopat.
Actually ni huyu actually.
You are Nigeria?
Jerry ni aje?
Allah.
Gosh, I'm your big fan.
Oh, thank you.
Eh, yes.
Oh my goodness, nice to meet you in person.
So nimesikia sikia fununu zako. Hata mimi it's nice to meet you.
My name is Njeri Muthaka. I'm a women's health activist and also a cancer ambassador based in Kenya. I'm also the chair lady for Njeri's Kabati. We serve members of our society who are experiencing food shortage. We also reach out to orphans and the elderly in our society. People can give food. People can also give clothes and shoes. Also, we are taking beds and mattresses and beddings as well.
In the flesh na kuonanga mtandao na tesa.
Wow. Eish, tunasumbua?
Eh? Ah, volume nayo iko sawa.
Ni God, ni God, ni God. Wow.
Eh.
Would you like to come to our chama? Actually, we have a meeting today.
Si ndio niko hapa.
We have a meeting today. I've just made a drop.
Eh.
So you're welcome.
Kama si sasa ni sasa hivi.
Ngoja kwanza nipangapange chama 'cause hawajui, niwapangapange and then if you're okay, we are starting maybe March 30 minutes hivi, then to come.
All right. Eh.
Wow.
Twende kazi.
Johnny, si unajua watu.
Eh, manze.
Eh, customer wako ni warembo.
No people.
Bado zinaenda?
Zinaenda actually, wamechukua.
Yeah. Wow.
Actually unafaa kudrop zingine Monday.
I will.
Sawa.
I will.
Asante.
Sabina, you're coming? Sawa.
I'm curious.
See you later.
I'm curious to know hizi ni vitu gani zinadropiwa. Let's go find out. I'll not give her 30 minutes. Shikilia hapo hapo.
Hapo hapo.
Kumbe, chamas can do something meaningful for the community. It's not always about money.
One second, guys. I have someone coming to join us today.
Allah.
Be at your best behavior.
We always are.
Oh.
Especially where sound.
Ah, okay. Njeri is always full of surprises. Oh, amesema panty.
Ooh.
Haya.
Hi guys.
Haya, ni wewe.
Welcome to Chama Show. Surprise. Mtazamaji, tumeficha makamera, hawakujua tuna record. Nimesikia mtu akiongea about kuonyeshwa pads na panties.
Oh my God.
Different. No, they're like, he's packing a tiny one.
Oh, hii inaitwa panty liner.
I know he's packing two, and I'm like,
Tutawaelezea zaidi.
Hii ndio pad.
yes.
Yes.
Tuwafahamu hizi vitu.
Even wewe pia ulikuwa na match leo, Njeri's?
Jerry's Kabati.
Wow.
That is our chama.
Is this the kabati of the four people?
Funny story.
Yeah.
He runs his own thing. He runs his own thing, and she runs her own thing. And the other members of the team, they run their own thing. But when one of us has something, we all come together and support them. Like today, this is my thing. As you're seeing a lot of pink, because jamaa hata hawezi vaa pink.
No wonder wanapewa information.
Kuna socks za pink.
Hata hawezi vaa pink.
But at least
Subtle,
Wapi?
wako na socks.
subtle.
Ama unasema kola ni ya pink.
Ah, ni roho ndio ya pink.
I thought these were for the like high schoolers. Hiyo ndo naonanga watu wanapeana.
Well, high schoolers pia, a lady is a lady. Because some ladies wako day school, wengine wako day school, wengine wako job, wengine wako... Ladies are everywhere.
Wait, so who is your target market?
Any lady who comes to the CBD and gets an oops, what you do, we will have this. If you see this anywhere at the centers, the companies are going to accept to work with us. We're going to place this, whatever. And then, so dem akiona hii anajua, anatapata haka ka bag. So in the bag, let's pack together. In the bag, kuna this kabag, and it's pink.
Wait, this is so cute. So I'm also your target market because nikitembea CBD nipate ama nasikia ka oops kanaelekea.
You're also my target man. Na upate oops. Na hauko na hiyo do. Na hauko na hiyo do. Don't forget, it's a temporary solution as you're going to buy you a lot of them to mekusort.
Did you know that a chama can be formed just kufunika aibu? Ah, more on this amazing story after the break.